Hapo vipi?
Poa, naambia bwana.
Shwari.
Shwari.
Naona kama kinyonge sana.
Kinyonge sana kwa sababu matokeo si yatulizishi haya. Maanake si kila mwaka tunakuwa wanyonge kwa Uganda ni.
Mechi ya kwanza kule Misri tumeweza kushinda bao 1-0, leo nyumbani tunapoteza 1-0. Tatizo ni nini unadhani?
Tatizo liko upande wa wachezaji na kocha mwenyewe.
Kivipi?
Kacheza kamari kuchezesha wachezaji ambao hawako fitness.
Lakini imeonekana takriban kipindi chote cha kwanza na cha pili tulikuwa tuna possess mpira sisi. Issue ilikuwa ni kumalizia tu.
Kipindi cha kwanza wachezaji waliocheza ni wale wenye timu ambao wanacheza muda wote. Kipindi cha pili kaleta vitu vingine ambavyo sivyo. Tuache Usimba na Yanga. Mzamiru leo alikuwa kuko kwenye fomu. Faisal alikuwa hana haja kuingia. Sijui unanielewa?
Faisal.
Faisal Luhende alikuwa haina haja kuingia. Mechi unataka matokeo alafu unacheza kamari. Kweli blaza inakuja kweli hiyo? Una beti. Na siwezi kumlaumu kocha, kocha na wiki ya tatu. Hawa wachezaji nani kawaita? Kocha hajaita wachezaji, kuna watu humu wana manufaa na hizi timu.
Lakini kocha ndio mwenye jukumu la kuita.
Amekuja na wiki ngapi? Amemuona wapi Faisal? Amemuona wapi Luhende? Yule kaletewa tu bwana, wachezaji wetu ni hawa. Yaani kitu kingine ambacho naweza kukiongelea, tunawavunja sana viongozi wetu. Mama Samia akatoa tiketi, tumekuja tumeshangilia vizuri tu. Lakini tunakuja kupata matokeo kama haya. Mechi inayofuata hata utuambie sijui uwanja uwe wapi, hatuji. Tunakuja kufanya nini? Matokeo kama haya. Uganda wanafurahia tayari, wana qualify hawa. Mechi ya mwisho wanakuja kucheza na mtu ambaye tayari ameingia. Umeelewa? Sisi hapa bado, yani bado sana.
Nadhani kwa mwenendo huu tunaweza tukaqualify huko tunapopataka.
Na bora tusiende tu.
Eh bwana.
Utacheza na Senegal si unakula 7 sasa hapo. Unacheza na watu wenye akili zao. Nigeria au nani, si unakula 15 unarudi hapa kutiana aibu au Misri. Umeelewa? Kule kuna wachezaji. Samatta naye anatakiwa ajitathmini. Mwenzie Mane mbona anacheza vizuri akiwa nyumbani? Yeye anacheza yani haeleweki kwa nini? Wakati sisi tunajua yeye ndio anatakiwa tubebe, yeye ndio nembo. Umeelewa? Wanakuja kutubeba watu wengine, yeye yupo tu anapata nafasi anapiga anavyotaka yeye. Kwa nini?
Kama ningekupa nafasi ya kumshauri au ungepata nafasi ya kumshauri kocha na timu yake yote kwa ujumla, ungewaambia nini la mwisho?
Kwangu mimi yani naomba wakae chini watulize akili, wachague wachezaji ambao wanafaa. Sio waite imradi mchezaji, hapana. Au jina. Waite wachezaji wanaostahili kuchezea timu ya taifa, wanaojituma. Wapo wengi tu.
Bwana, asante lakini pole kwa mchezo, lakini pole kwetu kwa ujumla wa Tanzania.
Asante sana.